Mbona si mwana chifu, lakini chifu akoma pesa huyu msichana amesema hataki kubaki huko, ataka kwenda kwao. Nikamwambia hata pesa amenipokonya huyu. Nilikuwa nimeomba pesa kwa mama ambaye bwanake wafanya kazi kwetu ya shamba boy. Akanipokonya pesa. Sasa hata kama amenipokonya chifu, nakwambia mbele yako kabisa usike. Hata kama amenipokonya nitaenda kwetu hivyo hivyo. Siwezi kubaki kwa hiyo boma yao. Chifu akafikiria akasema, sasa kwani wewe ulimfanya nini? Sasa sijafanya kitu. Nikamwambia mimi chifu naenda. Akamwambia chifu, sasa hiyo pesa huyu venye amua kwenda kwao, hiyo pesa mpatie ama hutampatia, akamrejeshia huyo mama mwenye aliyekupa kwake, huyu mkate tikiti aende kwao.
Mhm.
Akasema sawa. Sasa hiyo nimeenda kwa chifu, lakini nimeenda na nguo zangu kabisa na bagi yangu ya nguo.
Mm.
Kaja sote mpaka stage, kufika stage na ngoja pia tasimamisha gari kutoka Kilifi mpaka Mleni nipande, tupande sote ama nisindikize. Alingojea gari ya kutoka Kilifi aenda Kware. Akapanda kwenye gari ya Kware na mimi pia akaniambia nipande hapo. Kufika pale Jaribuni pale sehemu za Jisoni stage ndio inaenda Jaribuni second. Akaniambia hashuka hapo ungoje gari kutoka Kilifi. Nikashuka, vile nimeshuka alinipea shilingi 10 ndio ni fare. Nikamwambia asante kwa shilingi 10.
Mm.
Hiyo shilingi 10.